Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Khalifa Mohamed Issa, mbunge wa Mtambwe.
Mbunge wa Tambwe anasema, ni lini serikali italeta bungeni mswada wa mabadiliko ya sheria ya mkopo wa elimu ya juu ili kuwapunguzia mzigo mkubwa wa malipo wanufaika wa mkopo huo? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na Naibu Waziri Omar Kipanga anaenda kujibu swali hilo.
Mheshimiwa Juma Omar Kipanga.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba sasa kujibu swali la Mheshimiwa Khalifa Mohamed Issa, mbunge wa Mtambwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikifanya mapitio katika tozo na makato yanayohusu mikopo ya elimu ya juu ili kuwapunguzia mzigo na tozo na makato wanufaika wa mikopo hiyo. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia tarehe 1 Julai 2021, Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu itafuta tozo ya 6% ya kulinda thamani ya fedha inayotozwa kwa wanufaika wa mikopo hiyo. Lakini vile vile Bodi ya Mikopo itatekeleza maagizo yangu ya kutoa au kuondoa kufuta tozo ya 10% ya wanufaika wanaochelewa kurejesha mikopo baada ya muda wa miezi 24 kupita baada ya kuhitimu. Mheshimiwa Spika, kutokana na kupunguzwa kwa mzigo wa makato na tozo, nitoe wito kwa wanufaika wote wa mikopo ya elimu ya juu ambao hawajajitokeza kuanza kurejesha mikopo hiyo ili fedha hizo ziwasomeshe Watanzania wengine wahitaji. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Muuliza swali Mheshimiwa Khalifa.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuondosha tozo lile, lakini pia mpango ambao Wizara ya Elimu unaupanga kuondosha tozo la 10% ya wanufaika baada ya grace period. Lakini hata hivyo na masuala mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa, kwa kuwa serikali inakata 15% ya gross salary ya mnufaika baada ya kuajiriwa, je, haioni 15% ni kubwa? Haiwezi kuipunguza mpaka ikafikia lau single digit 5%, 6 au mpaka 9? Lakini la pili, kwa kuwa mfuko huu unanufaisha wale degree holders, haioni wakati umefika sasa kushuka chini katika vyuo vya kati kama vile VETA, FDCs?
Asante sana, umeeleweka. Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Juma Omar Kipanga, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba sasa kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Khalifa, mbunge wa Mtambwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli wanufaika hawa huwaga wanakatwa 15% kutoka kwenye mshahara wao ghafi kwa lengo la kurejesha mikopo hii. Lengo la kukata 15% hii, Mheshimiwa Spika, ili kuweza kurejesha fedha zile kwa haraka na kwa muda mfupi. Lakini tupokee mapendekezo ya Mheshimiwa mbunge ya kuangalia namna gani tunaweza tukapunguza eneo hilo. Kwa vile tarehe 4 na tarehe 5 ya mwezi huu tuliwasilisha bajeti yetu hapa, na miongoni mwa mijadala iliyo mjadala mpana wa kitaifa, ni mwahidi Mheshimiwa mbunge tunakwenda kulijadili na hili tuweze kuangalia namna gani tunaweza tukalizingatia. Lakini eneo la pili, Mheshimiwa Spika amezungumzia swala la kwamba mikopo hii imewalenga sana wale wanaochukua elimu ya juu, kwa maana kwamba degree, ni namna gani sasa tunaweza tukafikia zile kada za vyuo vya kati. Mheshimiwa Spika, kwa vile tutakuwa na mjadala mpana wa kitaifa juu ya mwelekeo wa elimu katika taifa letu, basi na hili nalo tutakwenda kulijadili kwa kina, na nyinyi waheshimiwa wabunge mtakuwa ni sehemu ya mjadala huo. Tunaamini tutapata mawazo endelevu kuhakikisha namna gani tunaweza nalo hili tukaliingiza kwenye mpango. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana.